Haya, dharura nyingine imetoka. Mheshimiwa George Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nimesimama hapa kwa kanuni ya 54 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2023 nikiomba bunge lako lisimamishe shughuli kujadili mustakabali wa ajira katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivi karibuni Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, taasisi ya Jeshi la Uhamiaji pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU walitangaza nafasi za ajira kwa vijana wote nchini. Lakini katika hizo nafasi za ajira waliweka sharti ambalo mimi naliona ni la kibaguzi kwamba yeyote anayetaka kuajiriwa katika vyombo vyetu hivyo vya ulinzi na usalama lazima apitie mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini sasa hata hiyo nafasi ya kwenda huko JKT vijana wanaopata ni wachache na sio wote. Kwa mantiki hiyo, ukiangalia wanaomaliza kidato cha 4 ni wanafunzi zaidi ya 500,000, wanaomaliza form 6 ni zaidi ya 200,000, wanaomaliza darasa 7 ni zaidi ya milioni 1, na wote wangependa nafasi ya kuajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa tunapoweka hilo sharti, wanapoweka hilo sharti la kwamba lazima wapitie JKT, linawanyima fursa vijana wetu wengi kupata nafasi ya kujiunga na JKT. Mheshimiwa Spika, naomba ni nukuu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 22 kifungu kidogo cha pili kinasema kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Kufuatana na kanuni ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Spika, mimi naona hili sharti linakinzana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano na sio haki kwa vijana wetu. Kwa hiyo naomba bunge lako ipate nafasi ya kuijadili na kuishauri namna gani nzuri ya serikali ili kuondokana na hiyo kadhia kwa vijana wetu wa. Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, kwanza hoja haitolewi ngazi hiyo, lazima mimi niwe nimejiridhisha kwamba ni hoja ya dharura ili nimpe sasa nafasi ya kutoa hoja, alafu waseme sasa anatoa hoja ndio muunge mkono. Hili jambo, waheshimiwa wabunge, si jambo jipya kuzungumziwa hapa bungeni kuhusu vigezo vya ajira, sio tu hizo za kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini ajira yoyote inayoweka hicho kigezo cha JKT. Nadhani tulishawahi kuambiwa hapa na serikali. Hayo matangazo yametoka lini Mheshimiwa mbunge? Hebu unayo hapo matangazo?
Nayo.
Hebu msaidizi niletee hayo matangazo. Wakati huo huo, serikali, haya maelekezo yalishawahi kutoka hapa ndani kuhusu hiki kigezo na serikali mlijibu kwamba hakitakuwepo.
Naona hili limetolewa Februari.
Hebu tupate maelezo serikali. Hiki kigezo ambacho kinaendelea kwenye matangazo wakati hapa ndani mliwahi kujibu kwamba hakitakuwepo kwa sababu nafasi za kwenda Jeshi la Kujenga Taifa hazitolewi kwa kila mtu.
Hili limetolewa Januari 6, 2024 na hili la magereza limetolewa Desemba 30.
Nitoe nafasi kwenu serikali kabla bunge halijapewa nafasi ya kujadili hoja hii. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, tuipokee hiyo hoja, lakini kwa msingi wa ajira kwenye vyombo vyetu vya usalama na ulinzi, kigezo muhimu sana ambacho tumekuwa tukizingatia ni uzalendo. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu pia kuzingatia wakati wa ajira za watu hawa, pamoja na nia njema sana ya Mheshimiwa mbunge juu ya kutokuwa na ubaguzi, lakini yapo masharti mengine ya kujiunga kwenye vyombo hivi ambavyo kwa namna yoyote ile yanaweza yasimchukue kila Mtanzania. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, shughuli za kijeshi tu zinazofanyika kule kwenye mafunzo, haumtegemei mtu mwenye changamoto ya ulemavu kwa mfano kuingia huko, hata kama angekuwa amepita JKT au hajapita JKT. Kwa hivi, kwa sababu umesema bunge lilishatoa maelekezo kwamba kigezo hicho tusikiweke, naomba tulichukue, tutoe maelekezo kwa wakuu wa vyombo hivi kuzingatia maelekezo ya bunge lako ili matangazo mengine yatakayotokea kigezo hicho kisijitokeze. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Hii hoja iliyotolewa hapa na nimeletewa matangazo. Tangazo moja linatoka kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, limetolewa tarehe 9 Januari 2024 na linacho hicho kigezo kinasema awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa au waliopo makambini. Alafu lingine limetolewa ili halijasema limetolewa lini, lakini linasema mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 20 Februari 2024. Hili linahusu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, nayo inasema waombaji wawe wamepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Haya, kingine na hapa kuna ya uhamiaji. Uhamiaji nayo inasema kuna tangazo hapa la ajira limetolewa tarehe 30 Disemba, awe amehudhuria na kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa au Jeshi la Kujenga Uchumi waliopo makambini au tayari amerudi uraiani. Waheshimiwa Bunge, nimempa nafasi hapa Mheshimiwa Naibu Waziri na ametoa maelezo. Kwa maelezo aliyoyatoa yananilazimu ofisi ifuatilie Hansard tulisema nini kama bunge kuhusu jambo hili, kwa sababu huenda hatukutoa maelezo mahususi. Kwa hivyo wacha tujiridhishe. Kwa hiyo Mheshimiwa George Mwenisongole, nakurudishia hizi karatasi zako. Siku ya leo wasaidizi wangu watafuatilia taarifa rasmi za bunge kuhusu jambo hili. Tulitoa maelekezo gani ama tulitoa ushauri gani kwa upande wa serikali, kwa sababu vyombo hivi watu wakisha wachukua wao pia wanao uwezo wa kuwapeleka huko JKT, sio lazima wao wameenda kabla. Kwa hiyo ukisema waende kabla ndio changamoto hii inajitokeza, lakini wao kwamba wawachukue wale wanaoweza kuwapeleka JKT ili wasiwe na hizo changamoto, wanao uwezo huo. Kwa hiyo hii itaondoa hii changamoto, lakini kwa sababu hoja ni kwamba tayari bunge lilishawahi kulisema hili jambo huko nyuma, lazima nijiridhishe tulilisema kwa namna gani, ili nisilitoe kwenu tujadili leo alafu tukasema jambo pengine tofauti na tulichosema mwanzo, ama kama mwanzo hatukusema basi tutalisema sasa baada ya hoja ya mheshimiwa mbunge, lakini nikishajiridhisha kwenye taarifa rasmi za bunge. Kwa hiyo mheshimiwa, utapewa nafasi kesho kama tutakuwa hatukutoa maelekezo kamili. Kama tulitoa maelekezo kamili, tutaikumbusha serikali nini tuliagiza. Nadhani hiyo imeeleweka waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Jafari Chege.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nimesimama kwa kanuni namba 54 ya kanuni za kudumu za Bunge na